Hizi stori za mtaani mtaani ni kwamba Morrison of course ni mchezaji mzuri, lakini alivyokuwa Simba, alitokea Yanga kaja Simba, lakini uwezo wake wakati yuko Yanga ulikuwa ni mkubwa sana kuliko
Ndio.
Asante.
alivyokuwa Simba. Kwa hiyo watu wanahisi labda pengine nyota yake ilikuwa
Yeah.
Yanga.
Yanga.
Ngoja nikufahamishe.
Wewe ambaye unafuatilia mchezo unaweza ukatusaidia.
Watu au yeye?
Mimi nasema niliosikia kwa watu.
Hata kwa performance.
Mimi nikwambie Bernard Morrison ameonyesha uwezo mkubwa sana alipokuwa Simba.
Tofauti na Yanga.
Mimi nakwambia mimi nahisi Yanga kama alikuwa analeta ukatuni tu.
Yeah.
Lakini Simba alicheza mpira. Unajua Yanga, ngoja kwambia, unajua Yanga alikuwa anaupanda sana mpira.
Yanga alikuwa
Yeah.
Yaani sana.
anawaburudisha wananchi kule ni wengi. Unajua wananchi wanataka raha.
Sasa lakini
Kwa hiyo Simba hawataki raha.
Kwa hiyo alikuwa anapita juu ya mpira
lakini Simba alikuwa anakuja kuchuma matokeo.
yani fresh.
Na kwa nini?
New.
Kwa sababu alikuja alikuta Yanga ina madhaifu sana. Alikuja
Hawatoi burudani kwa watu wao.
licha burudani, yani kikosi chake kina madhaifu sana. Afu akaja ndani ya muda mchache, ndani ya mechi tatu tu kishakuwa star.
Na alikuwa na uwezo mkubwa kuliko wachezaji wengi sana kipindi hicho.
Tunaona vizuri. Lakini amekwenda Simba, amekuta kikosi cha Simba kimeshiba. Na hakuingia moja kwa moja kwenye kuchukua nafasi. Ilibidi aitafute ile nafasi.
Yeah.
Ndio maana akaamua, ndio maana sasa ningekwambia tofauti ya Simba na Yanga. Simba akaamua kuupiga mwingi sana ili apate ile
Ile
Nafasi.
nafasi.
namba
Sasa ikawaje tena?
Sio kwamba alikuwa amenunuliwa kwa bei kubwa na hamwezi kumwacha nje ili alipe hela alizonunuliwa.
fedha.
Of course fikiri bei gani?
Na Yanga kule watu wanahitaji, Yanga walikuwa zamani wanacheza mpira kutoka mchezaji mmoja unaruka watatu na mkuta wanne. Yeye akaamua mimi ngoja nitakuwa natoa tu burudani.
Asa mimi.
Ukifika mpira ngai.
Menyu ya leo.